David Muthoka. Mchakato huo utakuwa unafikia tamati hapo kesho, ikiwa ni siku yake ya nne ya usaili wa walioteuliwa kushiriki katika baraza la mawaziri iwapo wataidhinishwa na bunge. Sasa tuzamie taarifa nyinginezo, ambapo kwenye makala yetu ya kila Jumamosi ya Mwanamke Ngangari, jicho letu linamwangazia rais wa baraza la wahariri Zubeida Kananu, ambaye ni rais wa kwanza wa kike kwenye baraza hilo. Pamoja na kuwa rais, ni mwanahabari katika shirika la The Standard Group. Tupate simulizi yake iliyotayarishwa na Faith Mwende na imetiwa sauti na Gloria Milima.
Ndiye rais wa baraza la wahariri nchini ambalo linafahamika kama Kenya Editors Guild, ukipenda KEG. Ni mhariri na mtangazaji katika kituo cha habari hapa Standard Media Group. Ni mama wa watoto wawili, mzaliwa wa kaunti ya Meru, eneo la Imenti Kaskazini, mzaliwa wa pili katika familia ya watoto sita. Alipohitimu shule ya upili, alijiunga na chuo kutimiza malengo yake.
Kwa majina ni Zubeida Kananu, mama ya watoto wawili, mhariri, mtangazaji na rais wa baraza la wahariri nchini Kenya Editors Guild. Ndio, kazi yangu ni kutetea maslahi ya wanahabari nchini.
Safari yake ya elimu ya juu ilianza chuo cha Shantown Media, kisha taasisi ya Crossworld Institute na PUIA SPS. Hapo alizamia masuala ya teknolojia ya habari. Hatua hiyo haikukata kiu yake ya elimu. Alijiunga na chuo kikuu cha African Nazarene, akahitimu shahada ya amani na migogoro, kisha akazamia uzamili kwenye masuala ya uongozi na usalama. Zubeida ni mtaalamu kwenye lugha ishara baada ya kufuzu katika chuo kikuu cha Nairobi.
Nilienda Africa Nazarene University. Lakini kwanza college nilisomea Shangtao Media, Crossworld Institute, zile college za town. Alafu nilisomea pia SPS, nikafanya mambo ya IT, alafu ndo nikajiunga na Africa Nazarene University. Degree yangu nilifanya ya Peace and Conflict Management, alafu masters yangu ilikuwa kuhusu governance, peace and security.
Rais huyu wa baraza la wahariri nchini anasema majukumu yake ni kutetea wanahabari.
Kwa Mungu mimi hata huwa siangalii sana cheo, sio cheo, ni ile passion, ile kujitolea kupigania haki za wanahabari, ile kwamba wamenijukumisha nafasi ya kutetea, kuwa sauti yao, kupigania maslahi yao. Na nimekuwa katika mikutano mingi tu ambayo tunajadiliana na viongozi kutoka sekta mbalimbali kuhusu maslahi na haki za wanahabari. Lakini kipindi hiki cha maandamano ndo tumeona kwamba wanahabari nchini wapo kwenye hatari kubwa sana. Hakuna uhuru, hakuna haki, hakuna usalama. Tumeona wanahabari wakilengwa na maafisa wa polisi, wakilengwa na wanasiasa ndani ya mitandao na nje ya mitandao. Tumeona hakuna uhuru tena wa kujieleza bila hofu ya kulengwa na mtu fulani, kutishiwa na mtu fulani. Na kisha tukaona yule mwanahabari wetu miongoni mwa wanahabari wengi tu tangu mwaka jana ambao wamejeruhiwa wanapotekeleza majukumu yao.
After receiving, isiende ikawekwa kwa shelf. We need action. We need action. We need action. Ama tutarudi Kenya tena kesho, kwa sababu Wakenya wana haki ya kuandamana. Sisi tutaandamana tu.
Mara ya kwanza kuwania kiti cha kuwa rais wa baraza hilo alifeli, ila hakufa moyo. Akajitosa tena kwenye kinyang'anyiro hicho, akawania umakamu wa rais wa kwanza wa kike wa baraza hilo. Uchaguzi uliofuata aliwania na akaibuka kedekede kuwa rais wa kwanza wa kike kwenye wadhifa huo.
Napenda kazi yenyewe na tasnia hii na roho yangu yote. Na nadhani hata kabla niwe rais, hata kama kabla nijiunge na Kenya Editors Guild, hata hapa Standard Group, ni mtu ambaye nimependa tu kutetea maslahi ya wanahabari. Na alafu kisha siku moja Paul Nabiswa akanieleza kwamba kuna chama ambacho kinajulikana kama Kenya Editors Guild. Kamuuliza inahusu nini? Tukaenda siku ya kwanza, Nikajiunga, kisha mwaka huo kukaja uchaguzi, nikaingia, akanieleza wewe jaribu. Nikaingia, nikajaribu, akanipigia kampeni kweli kweli. Alafu nadhani tofauti ya kura ilikuwa kama kura 8 peke yake. Nikasema na ni mtu ambaye sikuwa najulikana katika hiki chama, lakini wameniaminia, wananipa ile nafasi. Nikasema haidhuru, hata kama sikupata mara ya kwanza. Baada ya miaka miwili kukaja uchaguzi mwingine, nikawania tena. Alafu hapo kisha nikachaguliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza wa kike katika baraza hilo.
Zubeida alikuwa miongoni mwa wanahabari waliowahoji wawaniaji wa urais. Hata hivyo, maoni hasi yalichapishwa kwenye mitandao ya jinsi alivyoendesha mahojiano kwenye kipute cha ugavana wa Nairobi. Hata hivyo, maoni yale yalimjenga badala ya kumuumbua.
Tunakupa nafasi kujibu. Jina lako ni Sakaja.
I think we need to filter, not just in fair weather.
Jina lako ni Sakaja. Sakaja ni jina lako halisi.
Nafikiri mlialika Sakaja. Jina lako ni Zubeida.
Niko hapa kuuliza maswali, uko hapa kujibu.
Anasema kuwa safari siyo rahisi kwa kuwa bado ana majukumu kama mama, kama kiongozi wa baraza la wahariri, bado yeye ni ripota na mtangazaji.
Nahudhuria hiyo mikutano yote mchana mzima, natafuta pesa kule na huku, alafu kisha naja jioni kusoma habari. Alafu kuna siku ambazo labda sina mkutano wa mapema, naenda gym kidogo kwa sababu kidogo inasaidia kupunguza stress. Na vile kujitunza vile vile, kupata ile nguvu na msukumo kuanza siku yangu. Kwa hivyo inalingana, kama nina mikutano ya mapema naamka mapema.
Muda wake wa ziada hutumia kwa familia yake, lakini pia hutenga muda na marafiki.
Ndio Mungu amenijalia nimesafiri sana, lakini mara nyingi napenda nikae tu nyumbani. Ile nikuwe tu na me time, hata nikuwe na muda na watoto, kwa sababu ya haya majukumu yote mara nyingi utapata nimepata nafasi na watoto asubuhi au nikiwapata kwamba hawajalala jioni na weekend. So mi hujaribu sana niwe na muda nao wakati ambapo siko kazini.
Wa watoto wawili, anajivunia kusema kuwa miaka ijayo labda atakuwa waziri kwa sababu ana nia ya kutetea wanahabari. Anawarai pia wanahabari wachanga kuwa wasiangalie pesa, ila wakuwe na ari na wajitose kwenye tasnia sababu ya mapenzi.